Naam, kutoka pande zote za dunia, Australia, Canada, USA, Soweto pamoja na East Africa, bila kusahau wanangu ambao wako upande wa Europe. Baraka1 TV inakuja mbele yako na ujumbe ufuatao. Tunahitaji msaada kutoka kwako, tunahitaji kununua kifaa kinachoitwa drone ili tuweze kupaa juu zaidi na kuzidi kutamba na kurushia matangazo yenye na uhakika na haki ndani yake. Baraka1 TV inahitaji msaada wako wa chochote ambacho uko nacho ili tuweze kununua kifaa hicho. Kwa mawasiliano zaidi tumia namba ambazo unaziona hapo kwa skrini yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV. Saidia Baraka1 TV, saidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, saidia Baraka1 TV, saidia Wazalendo. Naam, karibu sana bwana na asante pia kuendelea kusikiza matangazo yetu kutoka Baraka1 TV. Tukiwa tuko majira ya saa 6 hivi saa za Afrika Kati, ikiwa ni 7 majira ya Afrika Mashariki, na mimi ni ndugu yako baba la baba mzee wa Ngwasuma Rajabu Akili Kabonga ambaye niko nakurushia haya matangazo. Ili kwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata matangazo yetu kila wakati. Majira haya bwana, tutakazia yale ambayo yamefanyika maeneo mbalimbali jimboni Kivu ya Kusini, ambako mapigano yameripotiwa leo hii asubuhi maeneo ya Mudusa ambako magaidi wa M23 walikwenda kuzivamia ngome za wazalendo huko Mudusa, Kamisimbi, na mambo yalikuwa yako ni moto sana. Tutakwenda kusikia nini ambacho kilitokea hapa, na pia jana kulifanyika kikao cha magaidi wa M23 ndani ya jiji la Bukavu ambako kulitengwa kiasi cha dola 300,000 kwa yeyote ambaye ataweza kumkamata ama kutoa taarifa za Foka Mike pamoja na mzee wetu Simba Wakuu tunafikiri, yes. Ehe, hizo taarifa zimetoka Bukavu na mwanaripota wetu ambaye yuko Bukavu atatuletea details zaidi ya nini ambacho kimezungumzika kwenye huo mkutano. Yes, pia tutakazia sana kuhusiana na haya masuala ambayo yako yanaliliwa na watu wengi Uvira. Ya Uvira watu wanalalamika sana kuhusiana na hii swala la MONUSCO. Wanatoa takwimu zao, wanatoa references zao ambazo zinakuwa ziko na utofauti sana na hali halisi ambayo iko. Tulisikia, tuliambiwa nini ambacho kinafanyika na kazi ya MONUSCO ambayo itakuja kufanya ni kazi gani kutokana na resolution ambayo ilitolewa na Umoja wa Mataifa, na ambako sisi tuko ni tofauti na kule tulikotoka. Unaona, siasa ya nchi ni kitu ambacho kiko na utofauti wake. Ndio maana pia nawaambiaga mara mingi kwamba tujitahidi sana tusiwe tunajifanya tunajua kila kitu. Vitu vingine serikali inajua kenye iko inafanya. Najua watu washazungumza mengi kuhusiana na serikali yetu. Oh, serikali imeuzisha watu, serikali imeuzisha nchi. Ndio maana nikasema kwanza tuwe tunatoa neno kuuzisha nchi, parce que un gouvernement ne peut jamais vendre son pays. Haiwezi. Ingelikuwa seme Tshisekedi aliuzisha nchi, jamani, hii maeforo yote yenye iko nafanya yote hii, kisha wewe kwa kilao tu useme sasa hao ni mascarade, iko tu anatuflate kabisa. Na akili pia zitumike. Hata kama unamchukia mtu sawa, lakini hana hata jema moja. Mabaya yote okay, sawa, nakubali. Sina hata jema moja ambalo utasema kwamba fulani kweli licha ya hii lakini alifanya hivi. Mimi kuna mambo mengi ambayo niliyofanya wakati niko nakuwa kuwa hivi, mambo mengi sana, lakini kuna kosa ambalo nalijutiaga mpaka kesho. Nasemaga kwa nini nilifanyaga lile kosa? Ni kosa moja kubwa sana kwangu na linaniumizaga sana sana sana. Nakaa chini hivi nafikiria, nasema I say, kwa nini nilifanyaga hili? Nikaja kubaini kwamba ulikuwa ni utoto, nilikuwa na miaka kama 20 na ya kama 21 hivi, 20 ama 21. Nikasema ulikuwa ni utoto, Mungu anisamee, nilikosea. Pia mapigano mengine yalifanyika maeneo ya Toyota Mumosho leo hii tarehe 6 majira ya asubuhi, na wazalendo wanajidhatiti katika maeneo yao, wako vizuri. Kinachofuata ni kuweza kufungua njia pale ambako M23 wataleta chokochoko. Pia tuzungumzia kuhusiana na mapigano yaliyofanyika, sio mapigano, uvamizi ambao ulifanyika na ADF jana usiku kuamkia leo hii. Bado hatujapata dondoo za kutosha huko maeneo ya Oicha ambako ADF iliingilia watu na kusababisha matatizo makubwa kwa raia hayo maeneo, huku watu wakitoroka toroka kutafuta mahala pa kukimbilia. So tuanze na hili swala ambalo lilifanyika ndani ya jiji la Bukavu. Kwa taarifa ambazo tumezipata kutoka Bukavu na mwanaripoti wetu yuko Bukavu, anasema hivi: kulifanyika kikao ambacho kilifanyika kwenye makao makuu ya province la Bote. Buswi Bwangwi ambaye ni gavana wa M23 aliweza kuorganize kikao hicho, na kuna gavana mwingine msaidizi wake ambaye alikuja kutoka sijui wapi, kutoka Bunia nafikiri. Tutasikiza zote hapa, na waliweza kusema wanataka kichwa cha Foka Mike Kahasha Murula na kichwa cha Simba wa Nkutu ili viweze kutolewa kama sadaka, na yote ambaye atawezesha kukamatwa kwao basi atakuwa na zawadi ya $300,000 na nyumba nje ya nchi pamoja na gari tatu ambazo watanunuliwa. Kwa hiyo Wakongomani wamepewa dili ya kuwatafuta viongozi wa wazalendo ili waweze kushughulika nao. Na pia katika kikao hicho kumezungumzika mambo mengi sana ya kusema kila chef d'avenue, nafikiri nisha kuzungumza tena hiki, walikirudia, akuwe naleta watu watano kila samedi, kila weekend ambao watajiunga na M23. Na hapo pia ambaye ametoa hizi taarifa za ndani kwa mwanaripota wetu ni mtu wetu wa ndani pia ambaye yuko ndani ya M23 ndio aleta hizi taarifa. So kwa hiyo sitakupoteza sana, nikupe nafasi uweze kusikiliza kutoka ndani ya jiji la Bukavu.
Ni mwanaripota wenu wa kila siku kutoka mji wa Bukavu kunako Baraka1 TV. Leo le 5 février ni jeudi 2026. Ni siku ambayo yenye M23 yani AFC ilikamata muda na kuitisha wa chef de quartier titulaire na ba adjoint, ba chef d'avenue, ba chef locaux, ba administrateur, ba bourgmestre yabo bote, bakaitisha na batu ya société civile bamwe bamwe benye baishajiunga nabo. Kia mshangao ilikuwa ni mkusanyo ambayo yenye waliprépare leo kwa kuinstruire batu yabo kama chef de quartier yeyote mwenye anaweza kuwasaidia kupata bwana Foka Mike Kahasha Albert batamupa $300,000 na kumuzia nyumba nchi ya Kongo ya briki na batamupa gari tatu. Yaani ni kutangaza hii habari kirasmi. Wasoda wetu ama wakombata wetu wajiazari na kuitika maappels za ba chef de quartier, chef d'avenue, ba chef locaux, ba administrateur. Haiko gisi balibaacha ndio gisi bangali. Kuna wale ambao wamekwisha kugeuka roho na mwili na kujiunga kwenye adui iko. Ile ni consigne ambayo chef d'avenue mumoya ambaye alikuwa mule ndani mwenye sitataja jina, na alitusaidia na habari zote. Na mkusanyo yao ile ilikuwa nasimamiwa na gouverneur wa Sud Kivu, soi-disant Sud Kivu yabo ya Bamwizi, yani Busu Bwangwi. Ye ndio alikuwa muongozi, ye ndio alikuwa modérateur. Na leo ndio Onesha ba chef de quartier, ba chef d'avenue, ba bourgmestre, liwali makamu mwana mufata kukiti mwenye ko charge na administration na budget. Leo njo alifika kutokea Bunia, alikuwa nakosa njia se leo njo sasa alifika. Kia kutushangaza walipana ordre mwaile ile réunion yao baende bakate ile mabâtons za SNCC. Ilikuwa majira ya 12h, bakaenda na mashine bakakata zile bâtons zenye zilikuwa zinakufia mu SNCC zote, walipakiza mwingine bateau yao ya kutokea Rwanda wakabeba ma hors-bord za la polisi zenye zilikuwaka hapa ku Force Navale Brasserie nazo zilikuwaka mu SNCC zote zilipakiziwa zikaenda. Kuko mashine yenye mwananchi Foka Mike Albert Kahasha aliweza kauza kwa kutengeneza barabara, ilikuwa ngambo ya huku yulu, ngambo ya Chiriri, ilikatiwaka muda wa mbele nusu, na leo balipana ordre tena mwele ile réunion kwenda bamalizishe bapakize babebe. Wasiwasi zimekuwa nyingi, bakahoko hawana lazima ya usalama, yani M23 bana besoin ya usalama. Bamotari wanalia yowe kila mara, akifungiwa na moto yenye ingali ya mupya inapelekwa Rwanda, mabajaji zenye zingali na sura zinapelekwa Rwanda, magari njo hatutasema. Yani tunajiuliza mkombozi gani mwenye atapie population yenye alikuwa kugomboa. Haya yote yanatutia mashaka na tunaona ya kwamba walishajitrahir wao peke, na tumeelewa ya kwamba wako saa vile mtu anachinjaka kuku mumwaki ugisi ulishe ikata shingo mena bakiko na piga piga mabawa ufikiri gisi yai ya kufa, njo gisi ya M23 inaonekana iko nao. Tunaona hii ni machachari wanaanza piga piga tu kwa kujionesha, ijapo nguvu zilishawaisha. Na waligusia ingine point, wakaordonner ba chef kila samedi, kila chef akuwa nabeba bajeunes batano baende kisoda. Hatujue bashefu batakuwa banatufungia kama Masaki njo batubebe abo, hatuyaelewa vitakuwaje. Maana hapa tunataanza sasa pigana makofi au shefu mwenye atakaramuka hana bahati, hana bahati, kwa maana hakuna mwenye atamwitikile mabêtises. Kuna bashefu ambao tulijadiliana nao walioneshana wazi ya kwamba wao wanaishiwa, hawajue wako munini, hawajue waelekee wapi na wafanye nini. Yaani gouvernement yetu ikuwe mbio na kutusaidia na kutugomboa. Haya maneno yote yalifanyika leo le 5 février 2026, leo jeudi. Balianza réunion na 8h bakamaliza na 16h45 minutes. Na balisema bajikazi bavider ma marché pirate, mwenye atajenga parcelle yenye eneze 10 mètres 20 mètres bamufunge, 20 mètres bamufunge. Maparcelles za l'État se babaoneshazo, hatujue batazifanya nini, wanatapenda bazigabulie Banyamulenge yabo, maake biko tu vague, byabo biko vague. Ndio habari za leo zile, papa mhariri Rajabu, vitu binayoyoma binayoyoma, lakini habari niko naambia population ikuwe kimya, hawana uwezo ya kutubeba fasi na kupigwa watapigwa, na kirisasi hawana nguvu, na kidiplomasi hawana nguvu. Tuweke tu imani na tukwe dynamique, tusianze uzishana shipeke kushipeke. Walisema watafute kwenye mwananchi Foka Mike iko na mzee Kahasha Ye Simba wa Nkutu naye atafutike, ba Daudi Liberateur batafutike, banapenda nao bamalizie maisha saa vile maisha ya mwananchi, mapenzi liisha bila sisi kujua liisha namna gani. Yani tactique bakombata mukuwe souple, musidécrocher kila numéro. Hatujui na tuita juu ya nini na mjui tabaita juu ya nini. Aksanti ni wenye wa kila siku kutoka mji wa Bukavu. Aksanti.
Yes, hiyo ndio ambayo ilifanyika huko maeneo ya Bukavu. Tukiingia Kamisimbi, leo hii asubuhi kuliripotiwa mapigano makali kati ya magaidi wa M23 pamoja na Wazalendo. Kamisimbi ilivamiwa na M23 na kuchukua maeneo yote ya Mudusa, Nyangezi, Businga, kote kule mapigano yalikuwa ni makubwa mno, lakini mpaka saa hizi hali inaendelea kutulia. Magaidi ambao walikuja kujaribu hayo maeneo waliweza kuwa neutralized, so walikutanana na kipigo kitakatifu na hivyo kuweza kurudi. Mapigano mengine pia yalisikika maeneo ya Toyota huko Momosho, na yote yamefanyika leo hii asubuhi, ikiwa ni hivyo hivyo tu magaidi wa M23 ambao walikuwa wanavamia maeneo mbalimbali za Wazalendo. Pale tu ambako wanasikia kuna mzalendo, basi wao ni kwenda kujaribu bahati yao kama wanaweza kutoka na chochote kitu, lakini hali imekuwa iko na kuwa ni tofauti sana. Kwa upande wa Fizi, vita ambayo iko nafanyika Minembwe Point Zero na sehemu mbalimbali, mtu asikudanganye, wasikudanganye. Sawa, taarifa za M23 ni taarifa ambazo zinakuwa ziko ni fake. Sasa hivi wamekuwa wana brand page ya Facebook pamoja na kwa upande wa X wanakuwa wanaandika andika ni mautumbo utumbo tu ambayo hayana sense yote. Mpaka sasa hivi kisi tunaongea hapa, Point Zero iko mikono ya FARDC na Wazalendo, Minembwe yote iko encerclé na FARDC na Wazalendo, kiasi kwamba wanatafuta renfort ambayo itakuja kuwasaidia, lakini inakuwa ni ngumu kupatikana. Kiongozi wa TWIRWANEHO MRDP M23 RED Tabara na clique yake wamekimbia. Wamekimbilia wapi? Wameweka base yao Lemera. Kwa nini wamekimbia? Wamekimbia kulingana na moto ambao uko pale maeneo. Kwa hiyo ukisikia wanakuletea kwamba Rusankuku, sijui Mikenge, wapi, si tuko kule, kule, kule kote ni ubatili mtupu. Rusankuku, Mikenge, Point Zero, maeneo mbalimbali yote iko mu mikono yetu na iko salama kabisa, wala mtu asikudanganye. Unaona? Pale ambako taarifa inakuja tunaleta. Nilisema hawa watu wamejificha kwenye majumba ya raia. Et c'est vrai, wamejifungia kwenye majumba ya wandugu zao. Wamevua combat, wamekuwa na tenue civile. Mabunduki wanazificha. Ushaelewa? So inakuwa iko ni ngumu kwa serikali kufanya vile ambacho kiwa kinasubiriwa hapa, na nafikiri tulizungumza. Serikali inasubiriwa kuangusha oda maalum, na hii oda maalum ni kwa ajili ya kuneutraliser wasaya wote ambao wako wanaleta usumbufu, kwa sababu haiwezekani ukisikia malalamiko yao kwamba Wanyarwanda wanataka wao ndo wadhibiti Minembwe, yani wao ndo wakae Minembwe, wakae Rusankuku, wakae Mikenge, wakae Bibokoboko, wakae Mulenge, wakae Bijombo, wakae Rugezi, yani wao ndo wakae kule, kundi lao la jeshi ndo licontrôle. Sasa ndo tujiulize, eski mko na akili ama hamna akili? Yani nyie kwa kundi lenu ndo mcontrôle maeneo haya, serikali siwaingilie kule, si ndio? Muongoze, ehe, kisha nini kifuate sasa? Ndio mnaanza, oh, serikali iko natufanya hivi. No, no, mtapigwa. Mtapigwa sababu nyinyi ni wahasi. Unaona, ni warebel. Wale wakimbizi wa Kinyarwanda ambao hawana silaha tunawajua. Tunawajua na wale hawana shida kabisa.
Lakini mkimbizi yeyote wa Kinyarwanda mwenye kuwa na silaha ambaye anapigana, yule lazima atakiona kile ambacho iko napanda. Unachokipanda ndicho unachovuna. Hakuna mwenye atakuonea huruma, kwa sababu ushaambiwa weka silaha zako chini, utakusikia haya, wakufanyeje? Wakuweke kwa mgongo? Haiwezekani. Unaona? Kwa hiyo haya maeneo yote ambayo nimeyataja hapa yako bien sécurisé. Mnyarwanda yote asikudanganye. Asikupange pange, oh hapana, sie tuko hivi. Mnyarwanda asikudanganye. Ndio ndugu zangu. Yeah, kwa hiyo ndo hali ambayo tutakuwa tuko iko inaendelea hivyo. So ningetaka nirudilie hili swala la MONUSCO Uvira. Jamani, serikali inajua iko inafanya kitu gani. Nishapata mesaje za mingi sana, na pia mmepata habari zetu za asubuhi zinasema tuache intoxication, tuache kuwa intoxiqué na watu, tuache kuingizwa katika makosa ambayo yataitia doa serikali. Nafikiri mko mnaona, unaona jamani, hatua ya serikali sasa hivi ni hatua kubwa. Serikali sasa hivi imepiga hatua kubwa kiasi kwamba kwenye tulitoka na kwenye tuko sasa hivi ni tofauti sana, ni maili ndefu mno. Kwa hiyo tuipe serikali muda na tuipe macho tuone inatupeleka wapi. MONUSCO kuja kwanza, iko mu resolution ya Nations Unies, sawa, kusema kwamba lazima tutafanya cantonnement, kutakuwa kuko désarmement, ile confiance, kutengeneza ule uaminifu, kukubaliana, lazima kuwe opinion internationale. Kutakuwa kuna majeshi ya ukanda ambayo ni ya SADC, kutakuwa kuna majeshi pia ya Umoja Mataifa ambayo ni MONUSCO ndani ya Congo, UNI itakuwa pale, kisha wale watahusika na kunyang'anya zile silaha, kuzikamata na kuziweka sehemu na kufanya mpangilio wa pamoja. Wanaweza kuja na komsi hawezi kuja, labda wanaweza kuja Uvira kukaa kwa muda, kisha sasa wanaenda kule Nord Kivu ambako watakwenda kuwekwa, wanaenda kule wanapokelea kule, sawa. Na wao pia kuja Uvira kujere Uvira, haikuwa sema ndo FARDC itatoka Muvira Uvira na wazalendo wakose kuwa kando kando ya Uvira, hapana. Na kwanza ndani ya mji wa Uvira hautakuta mzalendo yuko anazunguka ovyo ovyo ama FARDC, sawa. Wako mahala ambako wako kwa ajili ya kulinda usalama na wa nchi. Kwa hiyo MONUSCO kuja haiko ndo tatizo, na kitu ambacho tutajua kwamba MONUSCO ni wanakuja hawaendi milimani. Kama watakuja watakuwa ni msantre vile kusubiria mpango wa désarmement. Yote hiyo inawezekana. Kwa hiyo tufanye confiance na serikali, tufanye confiance na rais wa nchi, tufanye confiance na ma institutions zetu ambazo ziko zinatuongoza kwa sasa hivi, kwa sababu hawana nia mbaya na sisi, isipokuwa wana nia njema na sisi na wanataka kwamba haya mambo yaweze kuisha. Unajua tuko na rais mzuri sana, rais ambaye anataka hii mambo iishe une fois pour toutes. Kama vita itaisha, iishe moja kwa moja, isijirudiage tena. Ndio maana tunatakiwa tuevite baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa viko vinafanyika hapo nyuma. Of course tunajua kwamba MONUSCO ilikuwa na soutenir Banyarwanda, tunajua hivyo. MONUSCO ilikuwa inawapatia Batugwana hiyo marisasi, hilo linajulikana na serikali inajua. Sawa? Sasa ili tuende sawa tutafanyeje? Walisema kwamba niweza kugundua kitu kimoja, siasa ni mchezo wa hypocrisie, wa unafiki. Sawa? Unajua kwamba huyu mtu iko ananipiga nyuma mgongo. Sawa sawa. Lakini sasa mnakutana na hao mnacheka. Mnacheka, mnapanga okay twende hivi sawa sawa sawa. Kumbe wewe naye uko unapanga gisi ya kumalizana naye. Ushaelewa? Ndio siasa inakuwa iko inaenda hivyo hivyo. Leo ona Kagame gisi anakuwa. Watu ambao alikuwa anakula nao meza moja, leo anakuwa anamtupia chakula chini. Anakuwa mbwa, anaanza kukotea chini. Felix ndio yuko anakala kumeza size. Yeah. Maisha inabadilika bwana. Leo Felix ndio yuko kumeza ya Trump. Trump hapa, Felix hapa. Unaona bwana. Kwa hiyo maisha inabadilika. Nitaka nitumie nafasi hii pia tena kutia msisitizo.
Ndugu zetu ambao wapo kwenye makambi ya Ruyigi wanateseka sana na wanahitaji usaidizi wa serikali. Kiukweli wanateseka, wanahitaji usaidizi wa serikali. Licha ya kwamba ukiingia ukimbizini kuna protocol zingine za watu kuondoka. Haiko gisi mlienda ndio gisi mtaingia. Ndio ile yenye unasemaga kwamba ugonjwa unakujaga mara moja, kutoka sasa ni processes. Gisi mlikubali kuingia makambi, kutoka kule kambini inabidi ni mpangilio tena wa Umoja Mataifa waanze kuidentify watu ni wangapi, watatembea vipi, wataendaje, watapokelewa vipi. Ni process zingine ndefu, hata miaka 5 inaisha na mngali kule. Kwa hiyo tunaomba serikali yetu ya Kongo na ya Burundi, ewan, watu walikuja kule kwa volunteer wao wenyewe, sawa, walitumia gharama zao na hata kuondoka wanaweza kuondoka vile vile kwa gharama zao. Kongolea hana bezo ya kusema seme umpeleke umlipe hiki umfanyie hivi. A a, mkisema tu ule wazake aende kambi kesho kesho itaisha. Hatuna haja ya kusema tubebe na magari. A a, tunahitaji tuwekee usalama na ulinzi wa kutosha ili watu waje. Na pia nisisitize kwamba jamani, kule tulieni kidogo kwanza. Serikali ngali inasisitiza huku kuweka mambo safi, usalama wa kudumu uonekane, na kisha itajua jinsi ya kuwarudisha. Kwa hiyo vumilieni kidogo tu, muda si mrefu mambo yatakuwa sawa. Hapa karibuni mpaka unakaribia kufungua, watafungua mipaka yote itakuwa wazi, na ndo hapo pia protocol za nyinyi kuweza kurudi zitaweza kukamatiwa. So nashukuru sana kwa kipindi, kwa muda wako kwa sasa hivi. Mengine tukutane majira ya saa 9. Saa 9 tutajifocus sana yale ambayo yalifanyika Doha. Kagame anaanza akomi kuwangana akomi kulila bilobalo bakomi turo ya Paul Kagame. Fatshi azwi kaka lukumu. Trump anasema kwamba niko na rafiki yangu hapa muda wote nipigie simu tuongee. Kagame tasio inapanda, skeleton kanakuwa ka hivi yo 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 yo. Tuishie hapo, tukutane majira ya saa 9 eh? Yes.